Vipi Angel? Umechelewa leo.
Hamna kaka, kuna kazi nilikuwa namalizia namsaidia mama.
Jitahidi saa 2 hapa shule uwai.
Tena mkazanie mdogo wako, usimuonee haya wala kuwa adeke mbele yako. Umkazanie kweli kweli, maana viduku vinamchanganya wewe. Ndio maana anachelewa kuamka.
Yaani mzee wangu hiyo wajibu wangu kabisa kumwangalia huyo Angel. Maana mtoto wa kike, si unajua tena mtoto wa kike.
Bwana makini sana.
Rabson, utoki wewe?
Mama. Mama sitoke tena leo. Lazima nitoke, unajua shughuli zetu hizi. Nitatoka.
Sawa.
Baba, kuna jambo moja nataka kueleze. Kama ombi.
Yes, sir.
Ninunulie mashine ya kumwagilia ile bustani. Ile shamba letu la bondeni kule Karwana Zigi. Ile nataka nifanye mpango kwenye kilimo cha umwagiliaji. Sasa kununulia mashine pump ile. Nitashukuru sana kwa sababu unaona sasa hivi kilimo kama hicho kina fight sana.
Wazo zuri. Wazo zuri kwa sababu nilikuona kwenye shule yako ya bodaboda nikafikiria akili yako yote imehamia pale. Lakini sasa kwa sababu umeleta jambo jipya ni vyema tulifanyie kazi.
Sawa sawa.
Tuna bahati nzuri familia yetu tuna uwezo wa kununua hiyo mashine.
Na ndio.
Tutainunua na tutakukabidhi, ila tu ifanyie kazi. Mama, umemsikia mwanao anavyosema.
Nimesikia. Mashine ni ya muhimu, lakini kazi ya bodaboda pia asiache.
Sawa. Sawa.
Lazima uwe na mtu na vitu viwili hata vitatu, usitegemee upande mmoja tu. Sasa hivi bodaboda ina matatizo, lakini wakati mwingine hali itakuwa nzuri, huku unapata na huku unapata.
Jamani, mimi naenda.
Mbona hujamaliza ya mikate?
Baadaye mama.
Poa. Wai wewe.
Haya, baadaye.
Haya haya.
Haya.
Kwa bidii eh.
Haya baba. Odi.
Karibu Angel.
Eh, mama.
Karibu.
Shikamoo.
Maba za asubuhi.
Nzuri za Nzuri.
Salama za nyumbani. Karibu Angel.
Haya mama.
Karibu.
Haya mama, vipi Epi ameshajiandaa?
Happy.
Abe mama.
Unaitwa na Angel.
Oh, umekuja. Kwanza basi nichukue begi. Haya, fanya haraka.
Karibu nyumbani. Asante.
Oh, vipi ndugu zangu?
Safi tu. Shikamoo kaka.
Marhaba, naona mmewahi leo.
Acha mimi niende. Mbona haraka hivyo hivi? Hamna, nataka kumsaidia mama kazi. Ah, basi poa, kesho eh?
Vicha mmechangamka. Sasa hivi.
Na kazini?
Unajua tena zetu hizi.
Haya basi baadaye.
Poa.
Sawa, nyinyi ni wadogo zangu wote. Muda mrefu mmeniambia nahitaji mashamba. Mimi niko tayari kuwapa mashamba wadogo zangu. Kama sikumipa mimi, nani atawapa? Lakini ninachofia, msubiri muda. Wewe umetoka chuoni juzi, bado hujajipanga mdogo wangu. Huyu mdogo wako ndo kwanza anazurura, shule hataki, anarukaruka. Mimi sasa hivi siwezi kuwagaia mali.
Kaka, wewe una mali nyingi sana, una mashamba karibu 4. Unashindwa kutugea mimi moja, mdogo wangu moja. Tunaweza kujiendeleza, tusaidie, tukasaidiwa na nani zaidi ya wewe?
Mimi sikatai kupa mashamba. Kitu ambacho na hofu, mali itapotea. Bado hamjajipanga kutunza mali. Mimi nimetunza mali muda mrefu, ndio maana nyinyi mmeikuta. Nikimipa sasa hivi kama huyu anaweza akauza, huyu akaenda akavuta bangi.
Hapana, kwa hilo kaka unakosea. Kwa hilo unakosea. Huyu hawezi kwenda kuvuta bangi, ila mimi nikiomba shamba, ina maana kufanya huyu pia nitamcontrol. Huyu ni bwa mdogo ila nitamcontrol. Fanya naomba msaada kwako, tusaidie. Sasa bila kusaidia wewe, kutusaidia wewe, tutasaidiwa na nani tena?
Wewe unasema ndio wakati. Mimi kama mkubwa wenu naona nyinyi bado hamjajipanga bado. Kutunza mashamba sio kitu rahisi mdogo wangu, nakwambia. Yasije mashamba yakapotea au kaacha msitu yakaja yakachukuliwa. Hebu tusubiri muda ukifika nitawapa.
Basi kama unashindwa kutusaidia, huo wakati unaosubiri wewe, sisi tunasema hivi, kwa mimi naongea, mdogo wangu akiwepo hapa. La kwako ni la kwako na familia yako, na sisi tuache kama tulivyo.
Yamekuwa hayo tena?
La kwako la kwako na la kwetu la kwetu. Mdogo wangu twenzetu.
Yaani mmeshindwa kusubiri kidogo, mimi nitamipa baada ya mwaka mmoja.
Hilo basi tena. Wewe endelea na familia yako. Mganga, nimekuja mimi na shida.
Umekuja. Una shida gani wewe?
Mganga, mimi nina tatizo kubwa sana. Mimi nataka kuua.
Sikiliza baba. Naelekea kuna kitu kikubwa sana. Unataka kuua?
Ndio.
Unamuua nani?
Mimi nataka kumuua kakangu.
Kwa nini unataka kumuua kakako?
Kakangu ameshindwa kunisaidia tokea kitambo sana, muomba msaada, ana mali nyingi, ana uwezo. Mimi sina chochote, lakini muomba msaada akashindwa kunisaidia. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa kazi moja tu. Nataka nimkate, kila kitu nimiliki mimi hapa.
Kwa hilo uloniambia nitakusaidia.
Nataka nilisi mimi kila kitu nimiliki mimi hapa.
Sawa. Basi tupo pamoja na nitakufanyia kazi yako bila kuchelewa. Jina?
Naitwa Fadhili.
Na yule unataka kumuua?
Anaitwa Mkello.
Mkello, eh? Sawa. Sasa baba, umeiona dawa hii?
Ndio. Ndio, ndio.
Naomba uzungumze mambo yako yote hapa, ndio unamaliza kabisa.
Sawa sawa.
Hapa unamaliza mchezo.
Haya.
Na usiogope.
Sawa. Nazungumza katika mizimu ya Silimbolimbo. Nimekuja hapa, langu ni moja, nataka kuua. Kumuua kakaangu Mkello. Nataka mali zote nimiliki mimi hapa. Ameshindwa kunisaidia, nimekuja kumkata. Yaani kitakachotokea mimi sitojua, lakini nataka nimiliki kila kitu. Tayari.
Yako nimemaliza.
Ndio.
Sasa ninakupatia dawa.
Sawa sawa.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa.
Ninakupatia dawa ikusaidie. Na ukishafanikiwa unatakiwa urudi kwenye mzimu wa Silimbolimbo.
Haya, asante. Ndio. Ndio. Nitashukuru sana.
Haya, asante.
Ah. Haya, mimi naenda.
Haya.
Baba! Baba nini baba? Mama! Baba huku. Fanya haraka. Baba nini? Tumbo ni tumbo.
Una nini? Baba, baba.
Mimi naanza saa ngapi jamani?
Baba.
Sasa hivi tu.
Anajisikia vibaya.
Vipi?
Yaani
Hapana, mimi Mungu utapona tu.
kuna
Mbona unikatisha tamaa?
mke wangu, hali yangu ni mbaya, inabadilika kila dakika, naona mabadiliko makubwa.
Kuugua sio kufa, utapona.
Baba, baba usiseme hivyo. Usikate tamaa mapema hivyo baba. Bado wana tunakupenda. Tuko pamoja na wewe. Sawa baba?
Kwa heri.
Usiseme hivyo baba.
Oh.
Baba utapona.
Banjo. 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 Baba akishakufa tena.
Baba.
Baba!
Baba.
Baba! Baba!
Banjo. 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 Hayupo tena.
Baba
Baba. Baba.
Baba! Baba Pepe rafiki yangu, nimekuja hapa nina tatizo.
Niambia, matatizo gani hayo?
Familia yangu Epi,
Ina nini?
tokea baba afariki, pale nyumbani kuna shida kubwa sana. Ndugu wa baba amekuja juu, anataka mali za baba, na hapa ninavyokuambia tumepewa siku moja tu tuondoke pale nyumbani. Epi, mimi hata sielewi tutaenda.
Nikwambie kitu. Kama Mungu amepanga muondoke kwenye ile nyumba, mtaondoka, na kama hajapanga muondoke, hamtaondoka. Na hata kama mkiondoka, ipo siku mtarudi kwenye nyumba yenu. Naamini Mungu yupo ananipigania. Nyamaza, yatakuisha rafiki yangu. Sawa? Yaani kuona unalia. Sawa? Mwamini Mungu.
Sawa, lakini namkumbuka sana baba yangu. Tulikuwa tunaishi maisha mazuri sana.
Nyamaza, najua. Pole.
Sawa, najua Mungu yupo, atatupigania.
Muondoke ndani, ondokeni.
Haya. Muondoke. Haya. Safari, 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 ondokeni.
Ondoke sasa, mnasubiria nini ndani? Si muondoke.
Ondokeni bwana. Mnasema nini? Ah, ondokeni wewe.
Ondokeni.
Ondokeni, ondokeni.
Ondokeni bwana, mnasubiria nini?
Hapa ndani ondokeni, ondokeni.
Si muondoke.
Ondokeni kabisa.
Ondokeni.
Twende, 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 twende. Twende, twende, twende. Bana, hebu tokeni. Hebu toka, toka. Tokeni hapa. Kwanza mama mchawi, wewe umemloga kakaangu amekufa.
Sawa sawa.
Kwanza wewe wifi una tabia mbaya, unatoka nje ya ndoa. Yaani wewe wifi sijui nikueleweje. Yaani watoto wako umefisha tabia mbaya mbaya. Yaani toka hapa ndani, hatukutaki, toka.
Mimi wewe unakuja nakupa matenge hapa.
Wewe ndio, wewe. Kwani kunipa matenge shida?
Mimi mbona nakusaidia sana wewe?
Mimi mbona nimekupa matenge yangu kibao tu.
Wewe mtoto wewe.
Wewe umekuja huna chochote
Oh.
Kwanza wewe mama una roho mbaya sana wewe. Umefanya sende shule mimi.
Mimi mbona nilikuwa nasaidia tena, nilikuwa natetea kwa kaka yenu, nilikuwa mimi ndio msaada mkubwa.
Ndio nani? Eti kwa kaka yenu. Ulivyomwambia kaka simpeleke shule.
Hebu subiri.
Ulivyomwambia kaka simpeleke shule.
Wewe una ushahidi gani kwa nimemwambia?
Chukua hapa kaka muondoke hapa.
Ah, sawa.
Hatutaki.
Wewe mama mtu mbaya sana wewe. Wewe umemloga kakaangu amekufa ili ulisizi mali. Sasa hapa muondoke, chukua mbwa wako, kwenda.
Mimi na nyinyi anayetaka urithi ni nani?
Nasema hivi, hakuna kutia mguu hapa, hizi ni mali za kaka yetu.
Mimi na nyinyi anayetaka urithi ni nani? Kwa nini ulikuwa kimya tangia wakati huo?
Kwanza kopo na nyima hata chakula.
Bana ndio mnasubiri nini hapa?
Hebu nendeni
Hebu
Tamaa tu.
bwana.
nendeni.
Tamaa nini?
Nenda, nendeni, nendeni, ondokeni.
Nendeni. Nendeni, nendeni, nendeni.
Hii ni mali ya kakaangu.
Nendeni.
Twendeni.
Nendeni,
Wewe, wewe.
Twendeni yote maisha, twendeni.
nendeni, nendeni, nendeni. Nendeni, ondokeni.
Ondokeni tu, roho mbaya mmemfunza hata kaka roho mbaya tu. Muone.
Nendeni.
Wewe umezidi mchawi, mtu
Hatuwataki tena hapa
Maisha, yote
mzima,
nyumba kwako.
maisha.
Muondoke.
umemloga kakaangu ili ulisi hizi mali.
Aise.
Hizi sio mali zenu tena. Kwenda.
Hatuwataki tena hapa.
Mama.
Mama.
Mama. Mama, nini tatizo?
Mama.
Eh? Nini zaidi? Mama. Hebu je kumpepea basi.
Mama nini?
Mama.
Mama.
Mama. Mama amka wewe. Mama, nini tatizo?
Mama.
Eh?
Kaka mama. Mama.
Mama. Mama.
Mama amka basi.
Mama. Mama. Mama.
Mama.
Mama. Mama.
Mama.
Mama tuko naye.
Nini?
Mama ameshafariki.
Hapana, kaka, hapana. Mama. Mama, umetuacha na nani mama? Mama. Mama. Mama, umetuacha na nani mama? Mama, sitaki.
Kula mdogo wangu. Si unajua maisha tuliokuwa nayo sasa hivi. Kwa hiyo inapaswa uvumilie. Ipo siku Mungu atatuona na sisi. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka, nitajitahidi. Dada samahani, tulikuwa tuna shida mimi na kaka yangu, tunaomba tusaidie.
Bila samahani. Shida gani?
Tulikuwa tunahitaji hela ya kula, tokea asubuhi hatujala.
Poleni, mnatokea wapi?
Tunatokea mji mmoja huko huko kunaitwa Mashambani kwa Ng'ombe.
Aisee, poleni.
Asante.
Hii hapa.
Asante dada.
Asante sana.
Nashukuru.
Samahani sana mama. Kwa jina mimi naitwa Lamson. Niko na mdogo wangu hapa aitwa Angel. Sisi tunatoka kijiji mji fulani unaitwa Mashambani kwa Ng'ombe. Sisi hapa ni wageni kabisa. Na mpaka sasa hatuna baba wala mama. Tupo tu tunahangaika hangaika huko. Tumejaribu kuomba msaada hatufanikiwa. Mpaka kufika kwako hapa, ina maana tunaomba na wewe utusaidie japo tuhifadhi katika nyumba yako.
Mmesema mnatoka kijiji gani?
Mashambani kwa Ng'ombe.
Sawa, nimewasikia. Mimi kama mnavyoniona hapa nipo mwenyewe, na leo pia kunikuta ni bahati, huwa nakuwa niko katika mizunguko yangu ya kutafuta huku na huko, na pia ninavyoishi hapa mnaona maisha yangu. Mimi kukubalia kuishi na nyinyi nina huo uwezo, na pia nimeshakubali, ila ninachotaka ni uaminifu. Vijana wengi sasa hivi wamepoteza uaminifu, na wengi yani hakuna ile amani ya upendo, maana unaweza kupokea mtu baadaye akakugeuka. Lakini mimi kwa maelezo yenu na mimi kama mzazi nimewapokea. Karibuni sana wanangu.
Asante sana mama. Nashukuru sana kwa msaada wako. Na imani tutakuwa pamoja, wala hatutakufanyia jambo la tofauti.
Ah, vipi kaka?
Ah, fresh mwanangu.
Vipi ule mchongo?
Ah, mchongo fresh kabisa, nimenyooka yani.
Fresh kabisa.
Safi kabisa yani.
Ah, sinaambia. Una hakika hujaonekana?
Sionekana na mtu yoyote.
Kweli kaka.
Nimeuza mzigo wote, yani mpaka nimemaliza sijatambulika na mtu yoyote, hamna yoyote aliyonijua. Kazi usiwe na wasiwasi, mimi si ndo mwenyewe. Yaani iko bomba kabisa.
Basi nigee changu ndugu yangu.
Niugee chako yani.
Yeah.
Basi poa, si unajua tena. Shika na hii. Sasa
Vipi mbona unanipa hii?
kaka, mimi si unajua mimi ndo nilohangaika sana, wewe umekaa nyumbani vipi babu?
Lakini kazi tumefanya wote ile.
Ah, lakini we ni mwanangu, ngoja ni au sio?
Vipi jamani?
Fresh.
Sawa.
Fresh tu.
Safi.
Kama kawaida.
Fresh.
Poa poa, kama unavyoona, anaambie.
Safi. Usijali, mimi ni mtu mwema tu.
Karibu tupo.
Karibu.
Sawa. Mimi nakaa hapa.
Ah, waka hapa.
Ila sio mwenyeji kijiji.
Ah, mgeni.
Mgeni.
Unajua tena, eh? Kaambie.
Bwana, naona mnagawana hela sasa, unajua tena. Mimi sina kazi yoyote hapa. Ndio kama vile tena. Kwa kama kuna kazi basi ndio hivyo nahitaji kama.
Basi fresh.
Au sio?
Eh.
Ah, poa.
Fresh. Kwa hiyo wewe unakaa hapa.
Mimi niko hapa muda wote yani.
Basi kwa tusipoonana utaulizia sehemu yoyote. Kolode Belo utanipata.
Wewe una shida wewe, kama kuna kazi mimi nipo hapa nyumbani, sina kazi yoyote, nipo tu hapa.
Kokote pale. Basi poa.
Basi poa kaka, tutakushikia.
Au sio?
Poa.
Na mitegemea kaka.
Fresh.
Usijali.
Usijali, sikuhusu mpango wa pesa, sisi ndo wenyewe.
Au sio? Ndio hivyo baba, si unajua na maisha haya au lazima rafiki kabla ya hela, si unajua.
Usijali kazi tutapata, si ndio wenyeji hapa.
Usijali.
Nashukuru sana.
Yeah.
Poa poa.
Poa.
Haya, karibuni.
Basi kaka tutaonana.
Sawa.
Ninapoitazama leo naiona ina tofauti na jana, na siwezi kuijua kesho ikiwa bado jua halijazama. Ama kweli apangalo Mungu binadamu hawezi kupangua. Sina budi kushukuru kwa yote, na hakuna anayepaswa kulaumiwa. Shikamoo dada.
Marahaba, vipi hali? Za siku.
Salama.
Unanikumbuka?
Hapana dada.
Mimi ni yule dada siku niliwasaidia ukiwa na kaka yako.
Ah, nimekumbuka.
Kaka yako yuko wapi?
Dada nakufa. Dada John kufa. Dada John nakufa. Dada John nakufa.
Kaka, kaka. Kaka. Kaka yukoje kaka? Kaka Ramson. Kaka umefanyaje kaka? Kaka.
Kufa John.
Jamani msaada!
Kaka, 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 kaka. Kaka, umeniacha na nani? Kaka, nitaenda wapi? Kaka, Ramsoni. Kaka. Kaka, maisha yangu yatakuwaje mimi? Kaka, Ramsoni, rudi. Kaka, rudi, kaka, nimeniacha na nani, kaka? Kaka, nimekuzoea, kaka. Kaka, mimi yangu itakuwa wapi, kaka, mimi jamani, kaka. Kwa nini umeenda, kaka? Kaka, jamani, kaka wangu, jamani.
Tabia hii imenichosha hapa nyumbani kwangu. Niliwapokea mkiwa wapole na kuomba msamaha na kusema kwamba hamtanitenda chochote tofauti, mkiwa hamna wazazi, hamna nani. Mimi nikawapokea kwa huruma yangu. Lakini wewe ulianza kuonesha vitendo tofauti. Unarudi saa 6 za usiku, unazunguka huko na huko. Nikikwambia hutaki kunielewa. Kaka yako naye kumbe ni mwizi. Matokeo yake amekuja kufa mbele yangu. Kwa kufikia hapo imefika mwisho. Msaada umekwisha. Ondoka. Na wewe nyumbani kwangu sikutaki.
Mama, nisamehe mama.
Hapana, hapana, hapana. Hapana. Nilikuwa nikikukanya usiku wa manane, unazunguka huku na huko, lakini hutaki kunielewa. Kaka yako naye kumbe ni mwizi, ni siri mnaweka nyinyi wawili. Yaani leo imefikia mwisho. Nimeona mbele yangu. Toka uondoke zako. Sina sababu tena kukuweka hapa nyumbani kwangu. Ondoka.
Usijali, nitakusaidia. Utaenda nyumbani kwangu.
Sawa dada, nitashukuru.
Karibu, jisikie uko nyumbani. Sawa?
Asante.
Unaitwa nani?
Angel.
Angel, sawa. Mimi naitwa Dada Beatrice. Naishi peke yangu humu ndani. Sina mume, sina mtoto, sijaolewa, sina hata wala. Niko peke yangu. Usijisikie uoga, jione kama uko nyumbani, jisikie huru. Sawa, usiwe mpweke, usiwe mnyonge. Na kuhusu nani kukaa humu ndani, tutakuwa tunaishi mimi na wewe wawili tu. Sawa? Na kuhusu ile kazi wewe unaona nayo kule, kutakuwa nafanya. Ile ni kazi tu ambayo nafanya kwa ajili ya kujishikiza shikiza tu kwa sababu chochote. Sawa eh? Na kuhusu kazi ambayo nafanya mimi hapa Bennett, ni kazi yangu permanent. Ipo kazi yangu naifanya maalum, yani inaoniweka mjini. Sawa eh? Na sijui utaipenda hiyo kazi yangu.
Kazi gani dada?
Hapo. Karibu. Nakuja. Ndugu yangu, haya ndo maisha ninayoishi hapa. Sawa? Kwa hiyo utaamua mambo haya mawili, kusuka au kunyoa.
Nilihisi kama nimepata msaada, lakini naona kama ni mtihani kwangu. Huyu dada ameniambia kwamba hana mume wala wala, na ameniambia nichague mawili, kusuka au kunyoa. Na huyu kijana amefuata nini hapa? Nitaweza kweli kuishi hapa? Ngoja tuone, nitajua cha kufanya.
Mwanangu jana umezingua.
Geti kulipigwa mawe. Hawa wawili mimi nakucheki kwenye simu.
Mwanangu wacha. Nenda mtaani huko kunikuta sana mwanangu nimefumaniwa. Sasa chali mwanangu.
Umezidi uboya, wewe uko makini. Si ndio wazee wa show kama hizo. Sasa umefumaniwa vipi yani?
Unajua mimi nimeingia naye. Mtoto kuzama naye ndani basi. Jamaa lake ndio mzee mwanangu aingia pale. Oh, ni nini eh? Ah, naangalia hivi. Kitu kisafi.
Wewe unakutamba kitaani hapa ile tukikaa skani wewe mwamba kumbe hamna kitu yani.
Kivumbi mwanangu.
Kina Sam mambo.
Safi, niambie.
Poa vipi hali?
Wazima.
Tu mbona huonekani wewe?
Mi nipo.
Afu kanenepa.
Kabisa.
Msionekana ni nyinyi.
Si tupo, umekuwa adimu sana yani.
Kweli?
Kabisa, tuambie vipi? Mambo mazuri?
Yaani nyinyi hamjafika nyumbani siku nyingi eh?
Sisi ndio tuko maskani hapa tunaona watu wengine wanakuja natuelezea masuala yetu yale.
Sasa vipi mambo yetu?
Yaani na mtoto huyo.
Watu kuna vidakwa vipo hapa.
Mna chumvi vipo?
Tupange sasa, ndo sisi ndo mambo yetu hayo.
Hey, nyinyi fanyeni vitu, fanyeni mambo, mpango mzima mje.
Basi poa, si hatuna tabu, sisi tutapanga.
Taibuka
Uhakika?
Kabisa.
kabisa yani.
Basi haya, fresh.
Haina shida. Poa poa.
Fresh fresh, sisi tutatokea huko.
Haya poa.
Hello.
Unaona mambo haya?
Ah, nakubali.
Eh?
Yule dada fundi analeta vile vitu.
Eh?
Kuna kitu kuna swali niletea kina nini? Kidakwa kimoja.
Najua mambo yako.
Mwanangu, kaanze wewe. Sababu juzi hapa nimefumaniwa hapa kwa hapa. Nitakuja pata mwanangu, nitakuja kufa bure.
Baridi, mimi nitatokea kule nitarekebisha kila kitu. Si unajuaga mambo yangu mwenyewe.
Umeona? Kabisa mwanangu.
Yaani hapa hamna kuyumba. Yeah.
Mwanangu vidakwa.
Eh? Ila wewe unaniangushaga.
Nilivyo
Unafumaniwa vipi dume kama yeye? Mimi ndevu unafuga.
Nangu ya bure hii. Kidogo nife mwanangu.
Wewe jamaa ufai hata kidogo.
Katika kisu.
Wewe. Hey. Haya, mbona umelala? Amka. Unalala nini? Unaumwa? Ndio kilicho kuleta hapo ndani. Eh? Yaani mimi natoka huko kwenye mishemishe zangu, wewe umelala. Mimi nikakutafutie kweli?
Hapana dada.
Nakutana na vijana wateja wangu, eh? Wanalalamika, wamenipa malalamiko kwamba wamekuja humu ndani umewatimua, eh? Unaona humu ndani hivi vitu vyote vya thamani unavyoviona humu ndani nimenunua mimi kwa ajili ya hii kazi. Umeona? Eh? Leo tena wanakuja wateja, wewe unawatimua. Hii ndio kazi iliyokuleta hapa. Sawa? Uwaweza utafanya, uwezi ondoka. Kumbe upo?
Eh, dada.
Aya, sawa. Mimi natoka, naenda kwenye mishemishe zangu. Sawa eh?
Sawa.
Alafu baadaye kuna mgeni wangu atakuja. Sawa? Akija naomba umchangamkie. Mchangamkie vizuri, mkaribishe. Hivyo.
Sawa dada.
Aya, poa. Baadaye naondoka.
Haya.
Aya, haya.
Odi. Odi. Odi.
Karibu.
Ya, asante.
Karibu.
Mambo?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Uko poa?
Niko poa.
Wewe ndio ndugu yake na Beatrice eh?
Ya, ndo mimi.
Mimi ndo nimekuja hivi.
Umekuja kufanya nini?
Sasa unanichanganya. Mimi nimekutana na dada yako, nimeshamaliza naye kila kitu na mimi ndo nimekuja hivi nifanye yangu nitembee.
Ufanye yako. Sikia nikwambie kaka, nakuheshimu. Umenielewa? Nakuheshimu tena sana. Mimi sipo hivyo kama unavyonifikiria. Upo?
Sawa, mimi nimekuelewa. Wewe niambie unataka bei gani mimi nikupe. Sema unataka kitu gani mimi nikupe.
Sina shida na pesa yako. Mimi sio changu na wala mimi sijiuzi. Mfuate Obite.
Samahani, naomba tu nielewe. Hebu tuelewane mambo ya ishi tu bwana.
Naomba uende. Nenda. Si uende. Nitakupiga kelele ya mwizi sasa hivi.
Kwa hayo tena.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Salama kwema.
Kwema vipi?
Safi.
Mimi ndo nimekuja. Nadhani binti mwenyewe ndo wewe. Kwa sababu mimi kashanielezea kwamba kila kitu. Ya kwamba nikija hapa nitapata burudani, nitapata kila kitu. Nataka tujadili kwamba ni kiasi gani nikupe ili uende ukanipe yale mambo yale. Tamu niburudishe siku ya leo, yani nisikie raha kabisa.
Sina shida na pesa kakaangu. Kama unahitaji burudani, kaburudike na Bita, lakini sio mimi. Mimi sijiuzi na wala mimi sio changu doa. Sawa?
Lakini nishaongea naye kila kitu.
Kamalizane na huyo Bita, lakini sio mimi.
Basi sawa, ngoja niende.
Sawa.
Ila samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Hamna shida. Da, sijui nikubali, sijui nikatae. Maisha haya mpaka lini? Hivi mimi kweli niuze mwili wangu kwa sababu ya pesa? Amemleta wa kwanza nimemkataa. Huyu sasa ni wa pili. Naamini atazidi kuleta na wengine wengi zaidi. Hapana, siwezi kukubali.
Sikiliza nikwambie wewe. Umemwona alikuwa humu ndani? Huyu anaitwa leo haondoki. Atalala humu ndani. Hivyo kumejaa. Utajua mwenyewe. Utakapolala, utalala hapa nje, utaenda kulala wapi, ni wewe. Kwa heri.
Mwanangu ile fundi azingua.
Fundi. Fundi yupi mwanangu?
Si mtakati yule.
Fundi wako si yule nda juzi unaambia nda gereji mwanangu.
Yule yule.
Anasemaje?
Ita sasa nimevunja spana yake.
Spana, wewe spana ulikuta na ufa ulikutaje spana?
Haikuta imekatika.
Eh? Kwa
Usijali. Uko sehemu salama, eh? Sawa. Ah, dokta. Vipi?
Safi.
Vipi hali mgonjwa?
Ameshtuka sasa hivi hapa.
Unashtuka? Vipi unajisikiaje mgonjwa? Unasikia kizunguzungu eh? Okay. Sawa sawa. Ngoja tupime. Napiga moyo kidogo, sawa? Utapona. Usijali. Vitu vya kawaida sana hivi mama, sawa? Ngoja tumpime. Hali ya joto kidogo mgonjwa. Utapona. Naendelea vizuri kweli sasa hivi. Sawa.
Hamna shida dokta, hamna shida.
Tofauti na hata alivyokuja jana. Sababu angalia na joto pia liko vizuri. Sasa hapo tumfanyie dawa kwanza, tumwandikie dawa, afu tutakuja mapokezi kwanza, tutakuja kuchukua then tutawapa ruksa ya kwenda nyumbani.
Ndio. Hamna tatizo dokta, mimi nakusikiliza wewe. Kama anaendelea vizuri, hiyo jambo la kushukuru.
Anaendelea vizuri tofauti na vile alivyokuja jana.
Asante sana dokta, nashukuru sana.
Sawa sawa. Haya.
Asante sana. Usijali, tutakuwa sawa eh? Pole. Karibu sana. Karibu, jisikie uko nyumbani na usijali. Hapa ndio nyumbani kwangu. Niko mwenyewe. Kwa hiyo usijali, sawa?
Sawa.
Unasema unaitwa nani?
Angel.
Angel. Unajua mitihani kwa binadamu jambo la kawaida. Na pia chochote kinaweza kumkuta binadamu akiwa bado anaishi. Kwa hiyo pole sana kwa aliyokukuta. Na pia cha kushukuru kwamba hakuna kitu chochote kibaya kimekukuta. Kwa sababu wale waliotaka kufanyia kitendo cha kinyama hawakufanikiwa. Kwa upo salama tu. Angel, kwani wewe unatokea wapi?
Pia ni shambani kwa ng'ombe.
Sapole ni mbali sana. Si huko juu unasikia huko? Umepoaje sasa mpaka ukafika huko?
Katika zungazunguka yangu.
Zunguka.
Nikiwa sijui pa kwenda nikajikuta nimetokea.
Do. Pole sana.
Asante.
Ila usijali, mimi nitakuacha hapa. Nitaona kwenye mambo yangu kidogo. Wewe usitie mashaka yoyote. Tulia hapa. Alafu jinsi ya formula yako mwenyewe unavyotaka, tutajua jinsi gani ninavyokusaidia.
Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Kuwa huru, unaweza kujisikia kufanya chochote. Mimi niache nichoke kidogo. Haya, baadaye vitu vingine vio pale unaweza ukaendelea tu, usijali chochote, jisikia chochote, uko sawa.
Haya.
Sawa?
Sawa.
Haya. Uko tayari? Basi sawa, tunaweza kwenda. Mr. Ibrahim, habari za muda.
Salama.
Mambo yanaendaje?
Safi.
Muda mrefu kidogo tujaonana hapa.
Ndio.
Nahisi umeshtuka kidogo kuona ujio jioni, lakini usio na shaka, ni amani tu.
Ndio.
Huyu binti anaitwa Angel. Angel, huyu ni rafiki yangu mwanasheria, anaitwa Mr. Ibrahim Kadabra. Na bwana Kadabra, kubwa zaidi iliyotuleta hapa